Tosha.
Mimi Mungu mimi ndo maana kupendaga. Imenitosha huwezi amini.
Unajua juzi muda nimetoka Kariakoo. Nikaa nikafikiria nikaangalia nikasema nitoshe kweli.
Wewe mume wangu mimi si ndio maana nakupendaga. Ah, wewe unanijuliaga. Naomba tu tusiachane.
Au sikujulie sehemu moja sasa, nakujulia sehemu pande zote.
Okay. Ushaanza mambo yako wewe.
Eh, si unajua.
Haya bwana.
Haki ya Mungu shahidi mtoto.
Ah! Unavyotaja papa mimi natamani ujue.
Vipi? Mbona jiminyaminya vipi? Unaogopa?
We, aka, we, ni muogopi sasa mimi ili iweje?
Si mbona jiminyaminya?
Ah, mimi namsikiaga tu huyu mkorofi mkorofi. Sasa nikajua moja kwa moja atanivamia, atatuvamia.
Kwa ukorofi ni mkorofi kweli, lakini kwangu mimi sema kitu.
We.
Unanijua vizuri hivyo mimi. Mimi ni mtu mbadi wewe.
Mimi ndo maana mume wangu mimi nakupendaga kama kweli.
Basi ndio hiyo hivyo. Sasa ungefanya basi ungeenda. Alafu baadaye kama vipi? Tuonane.
Kweli?
Yeah.
Bye.
Asante.
Bye eh?
Hapo.
Haya.
Vyombo kila siku kuchafuka jamani, hii yote kwa sababu tunakula. Tungekuwa hatuli wala visingechafuka. Sijalilia supu toka na maji ya moto.
Kama unashangaa.
Vipi nini? Hujamuona mwanao? Mwanao sasa hivi katoka huku mbio kaingia ndani. Katoka ndani na kisu mkononi, huyu anakimbizana huko. Naona kumeshakucha.
Mama Kasanga, je, katoka na kisu amekuchoma nacho au amekupiga? Mbona unamfikiria vibaya mwanangu? Mimi hili swala tayari nishakwambia, usimfuatilie mwanangu Kasanga. Na unanitafuta, nakwambia la undani unanitafuta. Na kama unachokitafuta utakipata. Hili ni onyo kwa mara ya mwisho nakwambia. Usimfuatilie mwanangu Kasanga. Hana shida na mtu. Au shaletewa kesi hapa ndani? Kuna mtu kamuua? Nakuuliza wewe, kuna mtu kamuua?
Mimi nilijua baba utakuwa na busara, utakuwa na maneno mazuri. Huyu mtoto wangu nimebeba mimba miezi 9, nimemzaa kwa damu. Leo wewe baba mtu, baada tumkanye mtoto, unakuja kunikatalia, unakuja kunituhumu maneno sio?
Kumbe wewe ndo unaniharibia mwanangu, si ndio? Eh? Subiri. Utakipata unachokitafuta.
Huyu ni mtoto wangu mimi, unataka mimi nimleje? Unataka nitoe malezi gani ili uamini kwamba mimi nampenda mtoto? Mimi siwezi kumchukia. Mababa kama nyinyi ndio mnasababisha watoto mitaani wanakuwa wengi. Wanakuwa watoto hawana akili kama huyu. Haya sio malezi mume wangu, unaolea mtoto namna hii.
Vyombo vyenyewe bado.
Yaani leo ndo nimepata muda.
Na wewe naye karibu.
Yaani unisuke mnyosho tu.
Umefulia kiasi shoga?
Wewe aka nimechoka mambo ya kunani ya kushonea shonea sijui nini, bora unisuke tu mnyosho basi.
Niambie. Poa mama, vipi kuhusu ile?
Ushaanza. Hey. Ile issue si kijola. Sana ni kijola. Si nimeshaambieni.
Maisha magumu.
We. We. Njoo. Njoo basi. Njoo basi.
Wewe kaka. Anti samahani, mwana mtu kuchukua simu hapa. Kasanga! Kasanga!
Nzuri.
Kasanga nimemkuta.
Kasanga yupo katoka.
Basi mama, nakwambiaje, mwambie mwanao nataka simu yangu. Nimetoka pale ofisini kwangu, nimeingia ndani kunywa maji tu. Natoka nje naambiwa Kasanga kachukua simu. Watu pale nje wote wamemuona na wameniambia Kasanga. Kwa hiyo nimekuja kuambia mama, mwambie mwanao nataka simu yangu.
Sikia nikwambie. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Yaani umetoka huko na ngwalangwala zako kuja nyumbani kwangu kuniletea kesi ya Kasanga. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea kesi hapa. Kama nimeibiana simu, kama kuna upuzi mwingine huko sio nyumbani kwangu. Na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani kwangu kuniletea kesi za mpumbavu mwenzio.
Hivyo mama una akili kweli au? Yaani nakuletea kesi unanijibu mimi majibu shit na wakati mwanao kaonekana kaiba. Nakwambiaje? Mwambie mwanao hanipe simu yangu. Simu yangu nimenunua 300,000. Nimeacha kulipa hela fulani nimeenda kununua simu. Simu yangu hata wiki haina, mwanao kaja kaichukua. Nasemaje simu yangu atailipa? Na asipoilipa, afu kumbe nyinyi mnashirikiana. Kumbe mnashirikiana na mwanawe.
Nenda bwana.
Nakwambiaje? Atailipa au mtailipa wote?
Kwa hiyo unashindwa kumpeleka polisi? Hapa ndo kituo cha polisi. Iwe mwanzo na mwisho. Hapa sitaki kukuona wewe mpaka hao wenzio. Kasanga mwanangu, Kasanga, kumekucha, kumekucha. Sio kama najibu hivi eti simpendi mwanangu. Nampenda ila naumia kutoka moyoni. Kasanga kila siku hizi, kila siku kesi haziishi hapa nyumbani kwako. Naumia. Natamani wampeleke polisi japo siku moja akajifunze, labda akirudi hapa nyumbani atajirekebisha. Kasanga. Haya, pia nipigie babake simu.
Ujue 300,000 pesa hapo leo sema Kasanga
Kabisa wako funza kasherehekea kuzimu wewe. Mbwa mmoja wewe. Unataka kunijaribu mimi?
Hebu kaa tuongee kwanza.
Wewe mkubwa ongea bwana, mimi nakuzingatia. Kwani mpaka nikae?
Kasanga, hii tabia yako mimi siipendi. Kila siku wewe mayowe, unatembea na visu, unatembea na mapanga. Maisha yako yako wapi mwanangu?
Unajua bi mkubwa unazingua. Haya mambo ni ya kuongea na mshua, sio ongee na mimi. Wewe unikosea adabu.
Wewe tambua unaongea na mama yako mzazi, sio na wapumbavu wenzio mitaani. Umeelewa? Mimi mama yako.
Unajua mimi nakuona unahangaika, wewe useme hiki utoke huku. Sasa mimi nikuelewe wewe unatakaje?
Tume. Leo unanijibu hivyo? Unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mama yako? Haya, nipige. Nipige.
We Kasanga. Unioni au? Nina mambo yangu, twende tukamalizane niondoke.
We binti. We binti. Ukifika sehemu kama hii, hebu salimia kwanza. Kwani hakuna wazee kama mimi? Unashindwa kusalimia? Ama kweli mmesakana, mmeokotana, mmekutana. Hivi maisha haya ya mwanangu, maisha haya. Kweli mwanangu, nashindwa hapa kwenda kuomba msaada. Mwanamke alompata nilijua labda ana akili timamu na huyo mwenyewe labda ana akili timamu. Mungu, utaomba wapi msaada mimi mwanangu awe kidogo ajirekebisha awe na tabia nzuri. Isitoshe, baba mtu nikimpa kesi ndio kama mtoto wake ndo anazidi kumchochea. Mwanangu ataacha tabia hii. Nikaombe wapi mimi msaada ili mwanangu akae vizuri? Ngoja nikateke maji kwa hapa. Haya sio maisha.
Wewe ushakuwa tayari? Basi tangulia mimi nakuta hapo nje. Mge shati yangu kwanza. Geo shati yangu. Kwa watu wasira hivyo.
Ah, bwana, wewe hivi kila kitu wewe ubabe tu bwana, nishakuzoea.
Kama unajua wewe una feel.
Mambo.
Faza.
Faza vipi?
Mke wako huyu. Chuma changu hiki Faza.
Safi sana. Unajua kuchagua baba. Unaona? Mwana. Unamsema bure unaona. Unaona mambo mazuri yake. Unanielewa sijui.
Hebu nitolee upumbavu wako mimi. Unachokisifia hapo kitu gani?
Kasanga,
Mimi nichukia zangu, mshamsha nini sasa hivi?
nyanyuka, nina maongezi na wewe mume wangu. Hivi baba Kasanga, wewe unalala tu unakoroma, huna hata habari. Hivi unajua mpaka sasa hivi mtoto wako yuko wapi?
Kwa umeenda kumwangalia huko ndani au? Unakuwa usingizi. Nazungumzia mambo hayo tena.
Wewe hili unaliona dogo. Hivi kwa nini kila ninavyokuambia baba Kasanga, tukae kitako kwanza tulitatue hili tatizo la mtoto wetu. Baba Kasanga, unakuwa mbishi, unakuwa mbishi, yaani unakuwa mkaidi kuhusu hili tatizo. Mimi kama mzazi wa kike naumia. Tambua yule ni mwanangu, nimemzaa kwa damu, kwa uchungu. Baba Kasanga, tabia mtoto wako mimi siipendi. Naumia ikiwa kama mzazi.
Hivyo nikuulize kitu. Wewe mke wangu unakosana. Unadaiwa kodi ya nyumba. Nyumba si ya kuishi kulala. Au kuna mpangaji anakukorofisha? Mimi sijui hata unachokitafuta wewe. Yule mwanaume alafu yule Kasanga ashakuwa mtu mzima. Hebu liangalie mke wangu jina lake anaitwa nani? Kasanga. Ni mtu wa masanga masanga tu. Eh?
Hebu niache. Mimi siwezi kulala baba Kasanga. Mwanangu alipo simjui wapi yupo. Tabia zake ndo maana mimi zinanikeshesha niwe macho kumwaza yeye, kumfikiria yeye. Wewe unakoroma, unalala. Mimi ni mtoto wa kike, nimemzaa yule peke yake. Mwenyezi Mungu katujalia mtoto mmoja tu ni wa kiume. Wale wenzio wote wanawake. Lakini tabia yake ndio inanisababisha mimi nishindwe amani hapa nyumbani, nishindwe amani mitaani mpaka sasa hivi.
Wewe unataka kumpa nini tena mwanetu? Ni stili mimi mumeo. Nikiwa na shida, fanyie. Kama una mahabati, nipe mimi mumeo. Mimi ndio wewe wa kunikarimu. Wewe mimi ndio wa kunipongeza. Wewe mimi ndio wa kunistiri. Wewe mimi ndio wa kunifikia aibu yangu mke wangu. Sio Kasanga. Kasanga yule mwanao. Kuna watu na yeye wanamfichia aibu yake. Unatafuta nini kwa Kasanga? Au unaniona na faidi katika kitanda chako? Nikalale ukumbini nikuachie kitanda chako.
Sina maana hiyo. Saa ngapi sasa hivi?
Ndio maana nilikwambia yule mtoto wa kiume mwache ajitafutie. Sisi makamu tena kumhangaikia Kasanga. Eh? Haya kama yupo kwa mkamwanao au anafanya mambo yake, wewe upate usingizi kwa kumfuatilia mtu. Basi kaa wewe kitandani humo ulale. Inawezekana unaona mimi na faidi.
Hivi baba Kasanga, wewe una nini lakini eh?
Lala wewe. Faidi.
Mimi nilijua ile tatizo nimshirikishe baba mtu tulimalize tatizo. Kumbe baba mtu kawa upande wa mtoto wake. Eh, Mungu. Kizazi changu ndo kilivyo hivi. Je, wanawake wenzangu au wazazi wenzangu kweli wamezaa mtoto ana akili mbovu kama wa kwangu? Eh, Mungu. Kizazi chenye kama ndio hichi. Mungu tena mimi basi. Sio kwa mateso, sio mtu wa kulala usiku. Sio, yani kila muda mimi ni mawazo tu, mawazo tu, mawazo tu. Anaweza akanipandisha presha mtoto mimi.
Kwa nini?
Oh, Faza. Naam. Nenda chooni ha?
Hamna. Mbona umelala hapo?
Ah, Faza ndani mbu kibao wanazingua. Mama kuangusha hapa.
Mtoto wa Kiarabu unamlaza hapo vipi?
Ah, Faza mwenyewe anaelewa show. Sio mshamba kama wewe.
Nakuamini mwanangu.
Faza vipi? Winja wala.
Bibi mkubwa wako ndani kazingua sana.
Diki Faza.
Kazingua ndo maana mimi nikaja kuchimbia nje.
Winja wala. Sema nini? Bimdashi kuna mazingira unamuona anayumba sana.
Okay. Mwacha alale peke yake.
Basi tena noma. Sema nini Faza? Mimi damu yako, njoo tuangushe hapa. Nafasi ipo.
Hamna. Siwezi kulala na mka mwanangu hapo. Kuwa huru kabisa mwanangu.
Unaweza Faza hapo?
Toa shaka.
Hamna shida Faza. Sema nini? Mimi damu yako Faza.
Nakuamini tofauti unavyofikiria.
Winja wala.
Mamke. Huyu si wa Faza.
Mimi najua tu hapo umekuja kupata nini.
Sijala.
Nini? Hivi wewe nimeanza kuongea na wewe toka muda gani? Umekalia tu ukorofi ukorofi ila muda wa kutafuta hela huna. Yaani mzee wa kushika mavisu, mapanga, sasa ndo nini? Leo unakuja kwa mwanamke unalia, unasema una njaa. Hivi ni kwa nini ubadiliki wewe? Mimi nimechoka bwana.
Afu unajua unavyozidi kupiga makelele au unazidi kunitibua. Nishakwambia sijala, unaniongezea njaa. Kwa hiyo unanisimanga sasa.
Sikusimangi ila nakwambia ukweli. Acha mambo yako, tafuta kazi mwanaume. Mimi mwenyewe inaendea nitachoka. Mimi natafuta mtoto wa kike naumia kwa ajili yako wewe hapo. Kupenda kwangu kukupenda kwangu imekuwa shida ama? Wewe nisingekupenda, ningempenda mwanaume mwingine huko. Lakini mimi nimechoka.
Yaani wewe upo na mimi afu unaongea habari za mwanaume mwingine.
Ah basi.
Hivyo unanichukuliaje mimi?
Basi mimi nimeongea tu basi. Kwa nini sasa uja?
Sina hela.
Yaani mume wangu wewe sema tu mimi ndo ninakupenda tu, yaani ninakupenda. Yaani like ingekuwa sio hivyo, yaani mimi ungeona. Shilingi ngapi kwanza?
Wewe nipo yote mimi nitakakula ni shibe.
Mimi na hii hapa tu. Hii hapa tu, na hii hapa tu peke yake.
Sasa mbona kama unanitishia hivi bwana?
Yaani na hii hapa, shika, shika.
Sishaiona. Wewe fanya fanya basi kichanke. Unajua sasa hivi vitu bei juu.
Bei juu kwani kugharamikia kila kitu. Hivyo unawazimu nikuhudumie. Nikipata hela huko huko mimi sifanye vitu vya msingi, unataka wewe tu hela. Mimi utaona mimi sasa hivi nakwambia.
Kwa mimi na wazimu au sio? Basi niache na wazimu wangu.
Kwa ndo naondoka.
Wewe nitajifanyaje?
Oh, utakuja tena baadaye.
Wewe kukorofisha mimi nitakuja kula.
Bye. Yaani huyu mwanaume bwana. Yaani nilikorofi, yaani natamani hata niliache, lakini sasa ndo bado nampenda, sasa nifanyaje? Mimi
Kumbe mume wangu uko wapi?
Mama mtu leo umefurahi kweli kweli.
Nimefurahi mume wangu.
Niambie.
Hapa kama hujafunga vizuri. Bakasanga. Hivi mume wangu,
Na
Maadili anayofanya mtoto wetu mtaani watu wote hawayapendezi. Kila siku kesi zinaletewa mimi. Nimezichoka mume wangu.
Nani?
Kasanga.
Kasanga. Kafanya nini?
Maadili anayoishi nayo hayo ya wizi. Kila siku maisha mayowe na yeye, yeye na yeye. Wizi yeye, upolaji yeye, ukorofi mitaani yeye. Mume wangu, wewe unashinda kazini, unashinda kwenye bao. Mimi kesi hizo ndo zinazokuja kwangu. Naumia ikiwa mtoto wangu kila siku kukimbizwa.
Mama Kasanga, unajua leo mimi siku yangu ya kupumzika. Lakini kwa nini unapenda kumuongelea mwanangu Kasanga? Na mimi tayari nishakukataza. Mwache. Yule mtoto kashakuwa. Lile dume la mbegu. Kila kitu umfuatilie Kasanga. Inawezekana wapi? Mwache atutafutie sisi baba zake tule.
Sio maisha. Usifikiri unampenda mtoto wako. Huyo umpendi. Siku utasikia Mayowe kapelekwa polisi.
Mke wangu. Akienda jela mamake si upo. Utampelekea chakula atakula. Unadhani jela akatengenezewa nani? Sisi wanadamu. Wala kutengezewa nguruwe wala paka, ni sisi. Zisingejengwa basi.
Sawa, kapelekwa jela. Mzima tunamuona. Je, kapigwa moto mbele yako? Nani kakosa? Tumekosa mimi na wewe. Hata hivyo mwanamume siku zote afi ugumba. Wewe unaweza ukazalisha nje ukaletewa watoto. Mimi kile ndo kizazi kimeshaisha. Najisikia uchungu, Mayowe anakuja akikimbiziwa mwanangu na visu mkononi na malungu mkononi. Anakimbia, anaingia, wewe unafungulia mlango analala. Lakini mimi kama mzazi wa kike naumia.
Nikuombe uniache leo nipumzike. Maana hizi mada zako au umenichoka hapa niondoke. Naomba unisikilize sana kwa makini unielewe. Kila mtu anakufa kwa ajali yake. Na kila mtu atakufa kwa msiba wake. Wewe mwenyewe utakufa huwezi kupona. Na mimi babake nitakufa. Mwache mwanangu. Unanielewa? Mwache atafutie nguvu zake mwenyewe. Atapokuwa amekaa na kufikiria, akiacha okay. Na mimi moyo kuacha mwanangu. Sawa? Na kila mtu Mungu alompa kipaji chake, kipaji chake ndo kile
cha wizi.
Mwanaume sasa afanye nini? Kasoma. Yule akusoma ataiba, atapokuwa anaona sasa amelizika, atatulia. Na akifa kafa kazini kwake. Tutazika. Nani ataruka? Wewe utaruka.
Ama kweli Kasanga kakuloga. Mimi najua mwanamke ndo anamloga mumewe, lakini kumbe mtoto pia anaweza kumloga baba yake. Wewe umelogwa na ule mtoto. Hayo sio mapenzi ya kutafutia sababu ya kupotezea maisha mtoto wangu mimi.
Kuna jambo lingine kama una nenda ndani kaandae mambo yawe mazuri jikoni. Maana jiko limelala.
Na waume wa kupanga nao mashauri. Lakini mimi Kasanga, baba Kasanga, matukio mwanao unayapenda.
Ipo siku utanielewa nini ninachokizungumza. Lakini haraka haraka huwezi kunielewa. Wanawake wa Kitanzania bwana, kila mtu anatafuta kwa nguvu zake. Mwanao nguvu zake mzima ndio shababi naitwa mtoto wa fulani. Unaona mwanaume tu hamisi hamisi. Wakimbaka yeye mwanaume mwenyewe inakuwa. Si ndio mwanao si shoga, mwanao si nini. Ngoja niko kuna draft.
Yaani sijategemea kama nitakuta hapa.
Kwa hiyo ulijua kama mimi niko hapa?
Hamna, nilikuwa napita. Nia yangu nije kwenu. Kumbe nimekuta hapa, sio mbaya lakini ma niambie.
Kwani vipi?
Fresh. Asante Mungu leo hii wewe unashika kabisa mwanaume. Una
Salamu kweli.
Ah, jamani nyie.
Sasa ndio niambia mimi nafanya kazi au sio?
Nimeongea hivyo ndo ninapopenda, lakini sio kukaa na visu kiunoni. Una hapa visu.
Wewe vipi, mbona kuna mambo ya ajabu? Wewe tupo mazingira ya watu, habari za visu zinakujaje?
Sipo kazini jamani, baba yangu, sipo kazini. Mimi tu nimekuja babangu kukufurahisha. Yaani leo umenifurahisha na mimi nimekuja kukufurahisha. Kwa hiyo sasa nikuulize swali. Hii kazi itaendelea mambo yote ya kutengeneza viti au anyway, mimi jana nimetoka mjini, nimekununulia hizi nguo. Namaanisha kwamba hizi nguo zako hizi sitaki kuziona nazo, nimechoka. Jamani, eti yule mwanaume fulani nguo ndo hizo hizo, mimi sitaki. Hivi unanionaje? Mimi sitaki mwanaume awe anavaa nguo tu zote, yaani hizo tu, hizo tu, mimi sizitaki. Kwa hiyo sasa nimekuletea hizi nguo baba. Nimekuletea nini? Sawa, mshika visu. Basi jamani, bibi wangu.
Sawa.
Niseme mimi sina kutaniaga na wewe. Umeona? Umeona nzuri hizi? Hizi. Sasa mbona useme hata asante babangu?
Asante. Tavaa.
Kweli. Basi sawa, ngoja tuzirudishie humu. Sasa wewe usivae baba, sawa? Ufanye mambo yako unayojisikia. Alafu ndo utaona.
Alafu sema siwezi kupendeza bila kushiba. Fanya basi mazingira.
Nini? Wewe. Hapo unafanya nini? Haujalipwa hapa?
Sijalipwa bado.
Acha mambo yako. Tena baba, tuheshimiane. Mimi sina hela na hapa nenda zangu kazini, labda nikirudi tutakuja kuonana. Wewe hapa fanya kazi ulipwe. Kazi ndo za wanaume, ndo hivyo. Mtu alipwi kabla hajamaliza kazi. Wewe maliza kazi za watu utalipwa hela. Eti tuziweke mfukoni.
Jichange.
Kazi zichange, zichange mwenyewe hapa. Wewe mwenyewe unafanya kazi hapa, unashindwa kuzichanga. Yaani hivyo mimi ndo nimezipenda mwanaume kazi. Mwanaume anasifiwa visu. Basi baba. Unajua babangu mimi napenda sana kutania, lakini zingatia kitu ninachokwambia. Sawa baba? Ah, shika babangu. Basi niache niwahi kazini.
Wow.
Baadaye.
Karibu. Asante.
Mbona kama hujalitaka, lipokee basi vizuri.
Asante.
Bye.
Kwa lungango wewe. Ah, Faza.
Vipi?
Ah, fresh Faza.
Niambie ndugu yangu.
Fresh Faza.
Unampata kiajira nini kidogo dogo?
Faza nimepata kitenda kidogo kwa bi mkubwa. Amtengenezea vigoda.
Alafu kitu unachokifanya yani kikubwa sana kubadilika. Piga kazi, si ndio?
Yaani sema nini Faza? Mimi mwenyewe mtu kazi. Lakini sema wachawi wengi.
Mimi najua. Sasa haya maneno ya mtaani nataka mwanangu uyamalize.
Faza. Mimi tena. Yaani kwanza nakwambiaje Faza? Yaani kuna hatari. Utakukifa wewe mimi nitazikwa.
Eh?
Kabisa Faza.
Sasa vipi ushaunga ndani?
Sasa bado sijaunga. Bado sijaunga Faza.
Nijua na chochote hapa mradi nikagonge kahawa maeneo yetu pale ya kujidai.
Ah. Sasa Faza, usiingie kwenye kao. Kuna kimzigo hiki. Nataka nikakisukume sehemu hiki. Kwa hiyo mimi nakufuata huko kwenye kahawa, mimi nitakuingia Faza.
Eh?
Faza tena mimi damu yako Faza.
Yaani hapo wewe ndio unaponimaliza. Yaani wewe.
Faza yeah.
Sasa Basi sawa. Lakini mimi sipendi maneno kama Haji Manara bwana.
Faza. Faza.
Baridi jeshi.
Faza. Haina noma Faza.
Poa mama. Nini? Ah, okay, basi sawa, nimekubali ila tunajua mimi niko kibiashara zaidi. Nashukuru kwa kufahamu. Hapana, shilingi 50,000 tu. Ah, uko mbali. Mbona hapo karibuni kuna nyumba za wageni? Basi poa. Basi sawa, ukija nyumbani dau linapanda 100,000. Sio kweli, kwa sababu naangalia kitanda changu. Ni ngumu kupunguza. Okay, hilo sasa ndo neno. Sasa sikia nikwambie. Tuma 20,000 hapa. Nipate kuita bodaboda inilete hapo chapu. Sasa hivi basi ili nirudi nifanye mambo yangu. Maana sio wewe tu, kuna watu wengi kibao wananipigia simu hapa. Hapo. Haya, fresh. Oh, jamani. Nilhami nitakufa mie hela hizi jamani. Nikufa na yule kibaka sasa, toba.
Najua rafiki yangu, pia napenda sana unaponikimbilia, maana hapa sina rafiki yoyote zaidi ya wewe. Wewe ndio uliobakia msaada kwangu. Kubwa zaidi ndugu yangu, nimekuita hapa unishauri kitu. Hivi unakumbuka ile juzi nilivyokuja saloni kwako? Siku nalijikaka lilinivuta pale natoka kwako.
Yule Kasanga. Yule si ndo aloniibia mimi simu yangu.
Najua. Ndugu yangu, nina ujauzito wake.
Ndio, nina ujauzito wake. Una mimba yule Kasanga?
Kwa hiyo na ukiangalia sina mama, sina baba. Upo na mama yake nilimchamba, nilimchambua tena nilimweka kati na hanipendi hata kuniona. Na mwanaume mwenyewe ndo kama hivyo unavyomuona ndugu yangu. Nafanyaje? Na vile vile ninachotaka kubwa sana unishauri ndugu yangu. Hapa nilipo na ujauzito.
Huyo mama yake mtaua somjua kama mkorofi nani? Mimi mwenyewe nilishamchamba siku nilopeleka kesi ya simu. Analetea ubandidi. Nimemchamba vizuri yule mama. Ah, leo shoga yangu una mimba, unaendaje pale? Nafikiri nitakushauri nini kuhusu hiyo mimba? Nikutoa.
Kutoa?
Kumbe
rafiki yangu.
Maana baba kenge, mama kenge, mtoto mama. Hiyo mimba shoga yangu tu itoe. Huo ndio ushauri wangu.
Ila ndugu yangu, kutoa mtoto pengine na ai moja, pengine ndio huyo huyo ndugu yangu, nafanyaje mimi ndugu yangu? Hebu nishauri vizuri mwenzio.
Ilham wewe. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Mtoto wenyewe yule haeleweki. Ulipeleka huyo baba yenyewe kama mtoto. Alafu unabeba mimba, unataka kuniambia nini? Shoga yangu kwambia kitu. Hiyo mimba ni kutoa. Umeshindwa kutoa, labda kama una danga lingine ulibandikizie. Huo ndio ushauri wangu. Ila mimi kumuita yule kaka shemeji ndio namuita hivyo tu basi. Kwa hiyo
Sasa nimefanya mistake gani mimi kumbeba mimba hii mtoto huyu alikuwa tumboni? Ye Mungu. Sikufuru, lakini kutoa sio kweli. Nifanye nini mimi? Kidogo baba yake ndo ananipenda, lakini mama no. Lakini mpenzi wangu, nimekwambia mimi nina shida na hela toka majuzi. Kwa nini mimi hunipi jamani?
Shida iko wapi mpenzi wangu? Lakini si nikwambia pesa nakutumia.
Unanitumiaje sasa na wakati ndo nimefika hapa? Si ndo unipe?
No.
Yaani hela tu ndogo, ni 20,000 tu.
Ni kweli, lakini jana nilikuwa nategemea kupata hela, ndio maana nikakwambia nitakupa, lakini imeshindikana. Jioni nategemea kuzipata hizo hela, nitakutumia pesa. Nini?
Yaani nasema Mungu wangu, sijajua itakuwaje. Sasa kesho saa ngapi sasa?
Kesho jioni.
Kesho jioni.
Ndio.
Unaniahidi kweli?
Hakika, si unajua mimi siwezi kukuangusha.
Basi sawa. Mimi sina sasa nitafanyaje sasa? Ndo ushasema una nitakupa.
Sio utafanyaje? Sawa.
Unaona mimi bwege sio? Bora mwanaume sio. Wewe kazi yako kudhalilisha mwenzio. Kwa mimi sio mwanaume. Mimi sio mwanaume. Nakuuliza, kwa mimi sio mwanaume. Mimi sio mwanaume. Nakuuliza. Nakuuliza. Wewe mshikaji.
Oa.
Naomba nisamehe.
Mtende bwana.
Haya. Hapa hospitalini
Wewe Bimdashi, ni mbona unapenda kuingilia mambo yangu wewe?
naingilia mambo yako. Mambo yako mwanangu, mtoto wako umempasua namna hii alafu mambo yako. Alafu baada ya kumpeleka hospitalini unamleta ndani.
Afu mama usinifuatilie wewe. Kwani umenipiga yeye kanipiga mwanao?
Bimdashi unazingua. Kama unanikera.
Hey. Kumbe una mapenzi ya kikulia.
Sema Bimdashi unazingua sana, ni wewe unanipa shida. Au unanikera bwana.
Kuna nini hapa? Kuna nini hapa?
Kuna nini uone mwanao kapasua mtoto watu? Ona alivyompasua damu namna hiyo zinamwagika. Alafu badala ya kumpeleka hospitalini anamleta humu ndani.
Mke wangu. Sasa mapenzi yao unaingilia vipi? Haya ni mapenzi ya watoto.
Kumpiga mtoto watu mpaka anamtoa damu namna hiyo mapenzi.
Ndio. Kwa sababu ni mahaba, mimi na yeye tugombani. Mpaka wanaingilia mapenzi yao. Mbona mke wangu mkorofi? Na tayari nimeshakukataza. Faza.
Faza.
Mapenzi yako sisi tunaheshimu. Unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Mchukue mtoto wa watu, ingia naye chumbani, kitandani, kamalizane naye. Unanielewa baba?
Elewa faza.
Eh.
Ama kweli wewe mume bwege. Mwanao kampasua mtoto wa watu, badala ya kusema ampeleke hospitalini, ndio kwanza unamwambia eti amuingize ndani. Akifa yule binti wa watu, wazazi wako unawajua?
Wewe inakuhusu. Mbona mke wangu mkorofi? Eh, mimi sijakupata ngomani. Eh? Mbona kigodoro mke wangu? Natumiza watoto sita. Mbona mimi sikusemi? Hayo ndo mahaba, hayo ndo mapenzi. Bila mkeo kumdunda, ufaidi. Unanielewa mama mtu? Kwa nini unakuwa mkorofi? Mbona unakuwa sio muelewa? Hebu niambie, shida nini?
Hata kama yule akifa humu ndani, maiti yako unajua pa kuwapeleka wapi?
Nani analuka? Mbona unaingilia mapenzi ya watu? Hizi nyumba zinaficha siri kubwa mke wangu. Kuna wengine wanalala kitandani, mkeo analala chini. Mwanaume analala chini, mama mtu analala kitandani. Ndio siri ya nyumba. Wewe kibao kimoja tu leo inakutoka. Utambua unamtaka mwanao. Hebu jiheshimu kwanza.
Sio kumtaka mwanangu. Matatizo nilipomkuta mtoto wangu, nalaumiwa mimi baba mtu. Wewe unakuwa haupo.
Mimi maneno yako siyataki. Hebu twende ndani.
Hebu niache huko.
Sasa mke wangu. Eh? Wewe ni mke wangu, nakwambia twende nani na sisi tukale burudani kama wenzetu watoto wanavyoendelea. Unachokataa nini sasa? Sijakuoa mimi.
Sina mtoto, sina mume. Hebu nipishege huko mimi.
Na mimi nakufuata huko ndani. Acha wewe. Unataka kitu gani?